To politics, leaders of the opposition led by former Deputy President Rigathi Gachagua and Wiper Party leader Kalonzo Musyoka have opposed the implementation of a proposed nuclear power project in Uyombo village, Matsangoni ward, Kilifi County. The leaders have threatened to move to court to halt the project, arguing that the presence of a nuclear facility would devastate the region's thriving tourism industry by turning it into a perceived danger zone for visitors.
The tranquil coastal village of Uyombo in Matsangoni ward, Kilifi County, is at the center of a heated political storm.
Watoto hata kwenda kwa vyuo vikuu ni shida, mambo ya madawa ni shida, shida ya mihadarati ni shida, si namna hiyo? Na kwa hivyo tumekuja kuleta ukombozi.
A 500 billion shillings nuclear power project earmarked for the area has drawn fierce criticism from opposition leaders who are now threatening to move to court to block it. Wiper leader Kalonzo Musyoka said the project is not only dangerous but also symbolic of misplaced government priorities.
Tunamwamilisha watu wa Malindi aende kotini mara moja kwa niaba ya sisi zote viongozi wa upinzani kukataa mambo ya nuclear Malindi.
Hii mambo ya nuclear, mnajua hapa Malindi na Kilifi ni pahali ya watalii, ni pahali tuko na wageni wengi. Tukilete mambo ya mtambo wa nuclear itaudhi watu wetu, kweli ama uongo?
Nimeambiwa kwamba hapa Malindi kwamba wanataka kuweka ile plant ya, na hiyo plant hawajahusisha wale wenyeji wa hapa.
The opposition also raised alarm over the controversial housing levy, accusing the government of diverting funds collected from the levy to unrelated projects.
Hivi sasa ule ushuru wa nyumba, watu wa Malindi hizi nyumba wanajenga, wanasema sasa wana pesa nyingi wamepora kutoka kwenu, wameanza kutumia kwa mambo mengine, na tunasema housing levy is the biggest fraud.
And speaking separately during a church service in Makueni County, Cabinet Secretary Dr. Alfred Mutua took a swipe at Wiper leader Kalonzo Musyoka, accusing him of playing second fiddle in the opposition coalition.
He's a national icon known internationally, Kalonzo Musyoka. Gachagua amekuwa MP wa one term, 5 years, na vice president, deputy president wa 1 and 3/4 years. Total miaka yake ya serikali ni about 6.5 years amefanya. Sasa swali ni hili, ni nani wa kufuata mwingine? It should be Gachagua following Kalonzo.
Elsewhere, in a significant show of political alignment, Orthodox churches across the region have announced their support for Professor Fred Matiang'i, rallying behind his leadership through the Jubilee Party.
We are declaring a full support, morally, spiritually, and through prayers, the voice of Jubilee Party through Mheshimiwa Kioni, that Fred Matiang'i is on our shoulders to carry to the vote, to pray to the vote, to vote to become the president.